Tuko hapa Geita kwa ajili ya kusherehekea kilele cha siku ya idadi ya watu duniani ambacho kinatarajiwa kufanyika kesho. Labda tu nielezee ni kwa nini mkoa wa Geita umechaguliwa. Kama ambavyo kauli mbiu imejieleza, tukija kutazama mkoa wa Geita una watu milioni 2,900,000, ambapo kitaifa tuna watu milioni 61. Lakini ukiangalia kasi ya ukuaji wa watu kitaifa ni asilimia 3.2, lakini kwa mkoa wa Geita ni asilimia 5.4. Kwa hiyo mkoa wa Geita watu wanakuwa kwa kasi kubwa kuliko ule wastani wa kitaifa wa asilimia 3.2, kwa maana wao wanakuwa kwa asilimia 5.4. Lakini tukija pia kwa wastani wa watoto ambao mwanamke anaweza kuwa nao kitaifa ni watoto 4, lakini kwa mkoa wa Geita wastani ni watoto 6. Kwa hiyo hii inatuonyesha kwamba siku idadi ya watu imeletwa Geita kwa umuhimu wake kutokana na hizi takwimu kuonekana kwamba Geita kidogo kuna hizi changamoto. Lakini pia tukiangalia takwimu za kitaifa zinaonyesha kwamba asilimia 11.2 ya watu wale milioni 61 wana aina moja au zaidi ya ulemavu. Lakini tukija kwa mfano ukiangalia mkoa wa Geita ni kama asilimia 10.2. Kwa hiyo kwa ufupi, kutokana na msukumo wa hizi takwimu ndio tukaona kwamba kuna umuhimu wa shughuli hii kufanyika katika mkoa wa Geita.
Mimi naitwa Oscar Kimaro, ni mkuu wa uchechemuzi kutoka shirika lisilo la kiserikali la Marie Stopes ambalo limekuwepo hapa nchini tangia mwaka 1989. Wote mtakumbuka kwamba katika ziara ya Mheshimiwa Rais aliyoifanya hapa mkoani Geita miaka miwili kadhaa iliyopita, alitoa mfano mmoja katika kituo cha afya ambacho alikitembelea hapa, na akaonesha kwamba kwa jinsi alivyotafsiri yeye ile idadi ya watu waliowakuta katika kituo kile na idadi ya watoto waliowakuta katika kituo kile na wale wakina mama waliokuwa pale, katika tafsiri ya kawaida ingeweza kuwa vigumu sana, kwa mfano kwa serikali kwenda na kasi ile katika kutoa huduma za maendeleo zinazohusu afya na nyingine za kijamii. Kwa hivyo sisi kama wadau wa idadi ya watu duniani, tunacholenga hasa ni kutoa elimu kwa jamii na kuwafundisha juu ya umuhimu wa namna ambavyo wanaweza wakafanya maamuzi juu ya idadi ya familia ambazo wanapaswa kuwa nazo. Kwa hiyo siku hii ya idadi ya watu duniani kwa sisi wadau wa maendeleo inatukumbusha juu ya kuwezesha taasisi mbalimbali za kiserikali, hata sisi taasisi binafsi, tunavyoweza kutumia takwimu ambazo tunazizalisha wenyewe kuleta ujumuishi katika maendeleo. Na katika kulifanya hilo tunatoa msisitizo zaidi katika mambo mengi muhimu, lakini mojawapo kubwa, kubwa sana ni kuendelea kuwekeza katika elimu ya afya ya uzazi, lakini na utoaji wa huduma za afya ya uzazi katika maeneo mbalimbali ambayo tunafanya kazi. Na mkoa wa Geita, kama alivyotangulia kusema mwenzangu, ni mkoa ambao pia kwa nafasi yake, kwa namna ambavyo unakuwa, ni mkoa ambao unahitaji kuwekewa msisitizo zaidi na umuhimu wa kuhakikisha kwamba tunatumia takwimu zinazohusu idadi ya maendeleo ya watu, lakini kuweza kuinform au kutoa taarifa juu ya maendeleo mbalimbali ambayo tunayo kama taifa.